Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika darsa zetu na hasa katika ilmu alfiziyai alquran, kwa maana maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atamulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea katika darsa yetu pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Bwana Mtume Muhammadin akisema, iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaqi iqra wa rabbukal akram.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Mashekhe zetu wakati tulipokuwa pale Ghazal Muslim School walipotusomea aya hii inayosema khalaqal insana min alaqi, hapa walituambia tuweke mstari katika neno alaqi, alafu tukaanza na kitu kinachoitwa rumuzwe alilm, kwa maana alama za uwepo milango ya ilmu katika neno hilo. Na mara kadhaa Sheikh Umar Himidi Mkunda alikuwa anatuambia siku zote mnaposoma jambo lazima muanze na kitu kinachoitwa aslul masala, asili ya jambo husika, ili kupata mambo katika utaratibu uliokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sio kusoma soma tu ili mradi umesoma soma, labda umesoma matini ukatafsiri neno kwa neno, basi mwanachuoni wewe unaanza kuleta mambo ya maajabu maajabu katika mazingira kama haya. Mmoja katika wasemi anasema idha qutia ar-ra's fala nabki ala sha'r. Bwana mkubwa huyu anasema kinapokatwa kichwa basi hatushughuliki kuanza kulilia nywele katika mazingira kama hayo. Sijui mnanielewa vizuri. Huyu msemi anasema kinapokatwa kichwa hatushughuliki kuanza kulilia nini? Nywele katika mazingira kama hayo. Maanake kama una akili timamu, lilia kichwa, kwa sababu kichwa ndio kitu muhimu kuliko nywele katika mazingira kama hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ukiona leo kuna mwanachuoni anayejiita au anayeitwa mwanachuoni kwa kugugogugo na kusema tu qala ibn fulani, qala ibn fulani, jua unalilia nywele badala ya kulilia nini? Basi ndo balaa hilo, ndio watu walipofikia. Yaani mtu analilia nywele wakati kichwa hakuna. Lilia kichwa kwanza, alafu nywele zitakuja baadaye. Ndio mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo ukimwona mtu yeye kazi yake ni hivyo, qala ibn fulani, qala ibn fulani, ndio mwanachuoni mkubwa, jua huyo analilia nywele, kichwa hana. Katika mazingira kama hayo, Allah ajalie kila la kheri.
Amin.
Sasa mashekhe zetu katika kuanza na aslul masala, darsa yetu inaendelea ile ya jana, ya kwamba wakatuambia mimma yatakawanu damu.
Naam.
Jamani, damu inatokana na nini? Yani inaambatana na vitu gani ili tukapata kitu kinachoitwa damu? Khalaqal insana min alaqi, ameumbwa mwanadamu kutokana na pande la damu. Sasa hii damu inatokana na kitu gani?
Wakasema addamu huwa dhalika sailu lahmaru alladhi yujadu fi kulli juz'in min jasadi linsan. Wakasema damu ni yale maji maji mekundu ambayo maji maji hayo yanapatikana katika kila kiungo miongoni mwa viungo vinavyopatikana katika mwili wa mwanadamu. Wayuta au wayati lahu alhaya, na vikampa, yani hiyo damu ikamfanya mwanadamu awe hai biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakasema wayataalafu min albalazima, na wakasema ya kwamba hiyo damu imeambatana na vitu vifuatavyo. Ili iwe damu lazima iwe imeambatana na vitu vifuatavyo. Moja, albalazima, plasma. Tushaisoma plasma, mmeiona, ambayo ni zalalu dam, kwa maana ule utelezi unaopatikana katika damu, au damu ghairu tammin nadij, au ni damu ambayo haijaiva vizuri, ndio inabeba protini, sawa, inabeba hormonat, hormone, na inabeba lishe kupeleka katika maeneo mbalimbali ya mwili wa mwanadamu. Tunakwenda sawa? Lakini wakurati dami alhamra, na tukatazama red blood cell, cell nyekundu za damu, ambazo pia ili iitwe damu lazima pia ipatikane seli nyekundu za damu. Lakini wakurati dami albayda, lakini kadhalika na white blood cell, kwa maana chembe chembe nyeupe zinazopatikana katika damu, wasafaih ad-damawiya, na zile chembe chembe zilizo katika mfumo wa sahani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa darsa yetu ya jana tulisoma plasma na tukasoma kurati dami alhamra, yani red blood cell. Leo tutakwenda kutazama khalaya kurati dami albayda. Tutakwenda kutazama kwa uchache sana ya kwamba chembe chembe nyeupe zinazopatikana katika damu ya huyu mwanadamu. Allah anasema khalaqal insana min alaq. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na pande la ili pande la damu lina matirio yote aliyoweka Allah toka anaanza kuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akijua unahitajika zipatikane chembe chembe, akijua inahitajika kupatikane kadha. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ukiyajua haya hata tauhidi ya kweli utaona inakita katika moyo wako biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa hapo?
Naam.
Naam. Tunapotazama white blood cell, kwa maana chembe chembe nyeupe za damu, tuurafu bismi, kimaarifa na kitaalamu zinafahamika kwa jina leukocytes. Inaitwa leukocytes, ni aina ya chembe chembe ambazo ni nyeupe hizi zinazopatikana katika damu ya mwanadamu. Ili uwe mwanadamu uwe hai, lazima uwe na chembe chembe hizo. Zikiwa hakuna, umekwenda hivyo. Huyo ndo Mwenyezi Mungu ujue, na hii ndio ilmu ujue, sio nukuu. Ilmu inakuja damu imefunga, alafu wewe upate kazi ya kuifungua. Ndio maana ya ilmu katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa sawa. Ukisikia min alaq, kutokana na pande la damu, watu wakaweka mstari wakaanza na rumuz, sasa wanachambua lile pande la damu linakuwaje katika mazingira gani. Ndio ilmu hiyo ujue, sio kutafsiria tu neno kwa neno. Ameumba Mwenyezi Mungu kutokana na pande la damu, shekhe wewe. Hatuwezi kwenda hivyo katika mazingira kama haya. Maana yake tukiwa hivyo ni sawa tunalilia nywele na kichwa chenyewe hakuna. Hii ni hatari sana. Tunakwenda sawa ndugu zangu, mnanielewa?
Naam.
Sasa hii inaitwa leukocytes. Leukocytes ni aina ya white blood cell ambazo zinapatikana katika mwili wa mwanadamu. Watushakil nisbat, lakini kadhalika na zina uwezo wa kufikia kwa mujibu wa takwimu na taratibu ambazo zilizofanywa katika maalumat na tafiti, 1% katika mwili wa mwanadamu. Yani white blood cell ni 1% katika mwili wa mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii inakuwa min ijmali mukawanati dam, ni katika vitu ambavyo vinavyojumuika kwa pamoja na kutengeneza nini? Damu katika hali ya aina moja au nyingine. Allah anasema khalaqal insana min alaqi. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokana na Pande la damu. Ili pande la damu ndilo likamfanya mwanadamu baadaye akaja kuwa mwanadamu. Mtaona raha nyinyi katika darasa zinazokuja, mtafurahi biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa hiya almukawwanu alhayawiyu fi muharabati aludwa. Nazo hizo white blood cell Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka katika pande la damu ambalo anakuja kuumbiwa kwa pande hilo nani? Mwanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka hizo seli kwa nini? Kwa ajili ya muharabati aludwa, kwa ajili ya kupambana na matatizo au maradhi au vijidudu ambao vinaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Allah anaumba pande la damu na analiwekea ndani yake nini? Chembe chembe nyeupe, kwa kujua huyu anayeumbwa anaweza kuja kushambuliwa na vijidudu. Sasa tumwekee kinga au tiba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio ilmu ujue hiyo, sio nukuu hizi. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Tusemeni amin.
Amin.
Lakini kadhalika wa anwa'i albakteria wal virusat, kwa kule Allah subhanahu wa ta'ala kuweka yani ile white blood, yani white blood cell kwa kuziweka katika tone lile la damu ambalo Mwenyezi Mungu anamuumbia kwalo mwanadamu, ni kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupambana na bakteria ambao wanaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu, wal virusat, na virus wa aina mbalimbali ambao wanaweza kuleta madhara katika mwili wa mwanadamu. Tena alati hawa bakteria pamoja na virus ambao qad tuhajimu jisma al-insan wa tusabbibu lahu al-amrad, ambao wana uwezo wa kushambulia mwili wa mwanadamu na kumsababishia mwanadamu akajikuta anapata maradhi. Kwa mfano, kuna aina ya bakteria wanaitwa salmonella. Sawa, bakteria huyu salmonella akimvaa mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza homa kali na hata maradhi ya typhoid. Yaani mtu akajikuta yupo katika hali za namna hiyo, maradhi ya typhoid, kwa sababu anapoingia katika mwili wa mwanadamu huenda kuleta athari na mashakil mazito kabisa. Tunakwenda sawa? Na ndio maana Mtume akatuambia tumue wazgu. Wazgu ni ule mjusi, tunamwita sisi kule kwetu tunamwita mjusi kafiri, ambao wanapenda sana kuwa katika majumba. Wale katika barazi zao, vinyesi vyao au mikojo yao kunaambatana na aina ya bakteria wanaoitwa salmonella. Virus hawa wanaitwa salmonella, ambao ni hatari sana katika afya na maisha ya mwanadamu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala wakati anaumba pande la damu, anajua linatakiwa ndani yake kuwe na kuratul bayda, yani white blood cell. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanadamu anaweza kusibiwa au kushambuliwa na virus wa aina mbalimbali. Kwa hiyo hizi zitakuwa na msaada, zitashambulia yani uwepo wa wale virus pamoja na bakteria wa aina mbalimbali, ili mwili wa mwanadamu ubaki kuwa salama. Umemwona Mwenyezi Mungu hapo? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hivi ndivyo ambavyo Qur'ani ilitakiwa na inavyotakiwa tuisome katika hali za aina kadha, sio kunukuu nukuu tu, qala ibn fulani, qala sheikh fulani, qala fulani, basi ishi hapo, ndio ilmu yenyewe. Ukimwona mtu ana tabia kunukuu nukuu kwa mtindo huo bila kuingia katika maalumati, maana yake yeye mwenyewe mjinga, na hao watu na nyinyi anaopandikizeni matango pori haya na kufanyeni wajinga vile vile, na mnapokea ujinga na mnakuwa wajinga wa kupitiliza katika mazingira kama haya. Mwenye akili timamu anatafakari kwa kina. Hao mashekhe ambaye amesema kadha, kila mmoja amesema kwa juhudi zake, ujue kajitahidi, kapita katika njia zake, akaja akatokea katika hilo neno alolisema. Sasa na wewe tunataka utuonyeshe kwa nini amefika na kuyasema maneno haya, kapita njia gani za kimaarifa, sio za kunukuu. Hatuyakatai maneno amesema fulani, amesema fulani, bali yale maneno yawe na njia za kiilmu, tuambie kapita wapi na wapi na wapi na wapi, akaja akatokea hapa. Sio neno kwa neno. Neno kwa neno ndo nini? Yani ndio Kiarabu gani? Yani neno kwa neno ni hatari sana ndugu zangu. Allah ajalie kila la kheri. Kwa hiyo hawa virus na bakteria Mwenyezi Mungu amejalia kwa uwepo wa white blood cell zinashambulia hawa virus na bakteria kwa lengo la La kuwadhoofu na kuwamaliza ikiwezekana, ili wasiweze kusababisha maradhi katika miili ya wanadamu. Lakini hizi white blood cells zinaishi kwa muda gani? Hili ni swali, sio? Tunasema duratu hayati kurati dami albayda, lakini maisha ya zile yani nini tunaita sel nyeupe, kwa maana chembe chembe nyeupe za damu, maisha yake zinaishi kwa muda gani? Tunasema qasiratun lilghaya, yani umri wake ni mdogo tu, haziishi umri mrefu, zinaishi umri mfupi, sawa. Fahiya tahya min iddat ayamin ila iddati asabi'i faqat, zinaishi masiku kadhaa yanayohesabika au mawiki kadhaa yanayohesabika. Tumeona kuna baadhi ya sel katika mwili wa mwanadamu zinaishi miezi mitatu, zinakuwa hai ndani, baada ya miezi mitatu zinafanyaje? Zinakufa. Na kuna baadhi ya sel kila sekunde zinazaliwa na zinakufa, na kuna baadhi ya sel kila dakika zinazaliwa na zinakufa, na kuna yani Mwenyezi Mungu ndo amejalia. Ndio maana Imamu Ali akasema maneno makubwa eh? Akasema atahsabu annaka jarmun saghirun wa fi kam tawa alalamu alakbar. Hawa ndo wamemsoma Bwana Mtume, ujue, unanielewa?
Naam.
Hawa ndo wamemsoma nani?
Mtume Muhammad
Imamu Ali, sahaba wa Bwana Mtume Muhammadin.
sallallahu alaihi.
Anasema wewe unajidhani kama mtu kadogodogo tu hivi eh? Wa fi kam tawa alalamu alakbar, ndani yako jua kuna ulimwengu mzima kabisa unafanya shughuli zao biidhnillah. Maneno ya kisayansi hayo yamesemwa na sahaba wa Mtume Muhammad, amemsoma vizuri Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi. Sallallahu alayhi.
Sasa wewe kaa na akili mgando, kazi yako kunukuliwa maneno ya watu, amesema fulani, amesema fulani, amesema fulani, amesema fulani. Si vibaya, lakini hayo amesema fulani yafikie wakati tuwekee na rumuzul ilmi, alama za uwepo wa ilmu yenyewe, sio tafsiri tu. Tafsiri ikawa elimu jamani, tafsiri haiwezi kuwa ilmu eh? Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ajalie kila lenye kheri.
Amin.
Kwa hiyo wanaishi, yani hizi white blood cells zinaishi kwa muda wa masiku kadhaa na mawiki kadhaa tu, alafu zinafanyaje? Zinakufa, zinazaliwa zingine katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Lakini sasa wanuktatu lwahida min ad-dam, tone moja tu la damu, yani kama umepata majeraha alafu damu ikadondoka pap, tone moja, tahtawi ala ma yaqrub, yani imehifadhi ndani yake kiwango cha white blood cell, kwa maana sel nyeupe zinazokadiriwa kufikia 7,000 ila mpaka 24,000. Yani ile tone moja la damu pap likidondoka, basi ndani yake kuna kadiriwa kuna white blood cell zinazokadiriwa kufikia 7,000 mpaka 24,000. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wallahi Mayahudi walitazama sana, wakasema lau Waislamu wataachwa waisome Qur'ani vizuri, dunia yote wataimiliki wao, maalumati yote yatakuwa kwao, maarifa yote yatakuwa kwao, tawala zote zitakuwa kwao. Kwa hiyo tuwatie ujinga wa nukuu. Ndio basi Mayahudi wakatengeneza mazingira, wakachomekwa watu katika dini tukufu ya Kiislamu, kazi yao nukuu ndio elimu yenyewe. Basi watu wamekuwa wajinga, wamekuwa wapumbavu kupita maelezo. Inatisha hali hii. Tusomeni jamani, tuacheni ujinga. Haya mambo ya kunukunukuu, amesema fulani, amesema fulani, huu ni ujinga. Fulani amesema kwa jitihada zake, kafanya juhudi, ndio maana kasema hayo. Kufanya mchezo nini? Tusomeni. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Kwa hiyo zinakadiriwa kufika ngapi? 7,000 mpaka 24,000 khalia min kurati dami albayda, yani katika zile chembe chembe nyeupe za damu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa nitapita kwa haraka haraka hizi anwau kurati dami albayda, aina ya hizi chembe chembe nyeupe za damu. Tunakwenda sawa? Aina ya kwanza tunasema nini? Dhiddu ai udwa tuhajimu, yani hizi ni aina chembe chembe ambazo ni nyeupe zinapatikana katika damu, lakini hizi zenyewe zinashambulia chochote kinachoingia katika mwili wa mwanadamu. Kiingia tu kitu pale pale zinashambulia. Tunakwenda sawa? Hii nazo zinaitwa nini? Neutrophils. Hizi zinaitwa neutrophils, ambapo kikiingia kitu kipya tu ghafla zinashambulia pale mahala. Tunakwenda vizuri eh? Labda kaingia virus au ameingia Bakteria, basi pale zinashambulia kwa haraka sana kuhakikisha yule bakteria zinammaliza kwa haraka au zinamdhoofu kwa haraka, ili wewe mwili wako ubaki kuwa salama. Allah anasema khalaqal insana min alaqi, Allah amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Pande la damu wakati linatengenezwa ili aje kuwa mwanadamu, Mungu anaweka vitu vyote hivi ili mambo yaweze kuwa sawa sawa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Hii ndio Qur'ani ujue. Tuseme tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hawa ambao wanaoshambulia dhiddu udwa, manake antivirus au antibacteria, wanaitwa nini? Neutrophils. Ni aina ya hawa bakteria, yani hawa white blood cell, yani seli nyeupe za damu ambazo kazi yake ni kushambulia. Tunakwenda sawa? Haithu yantaju aljismu ma yaqrub, mwili wa mwanadamu huwa unazalisha aina ya hizi chembe chembe nyeupe zinazoitwa neutrophils, zinazalishwa takriban bilioni 100 yaumian, kwa siku. Bilioni mia ngapi? 100 kila siku iendayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hizi Mwenyezi Mungu anajalia mwili wako unazalisha chembe chembe hizo zinazoitwa nini? Neutrophils. Yani zinazalishwa kwa kiwango kinachokadiriwa bilioni 100, sio milioni, bilioni 100 katika mwili wako. Imamu Ali anasemaje? Wa fi kantawa alalamu alakbar, ndani yako wewe kuna ulimwengu mzima unafanya kazi katika mazingira kama haya. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Umeng'ang'ania na Kiarabu chako cha ugoko hicho cha neno kwa neno, shekhe wewe. Someni, acheni ujanja ujanja. Dini haitaki ujanja ujanja. Tunakwenda vizuri eh? Lakini kadhalika sehemu ya pili au chembe chembe za aina ya pili, anasema alkhalaya amma alkhalaya tastahdifu alajsam alghariba, na zipo chembe chembe kazi yake ni kwa ajili ya kutambua kwamba kuna kitu kipya kimeingia, ili wanajeshi waje wafanye kazi. Maana yake kuna wapelelezi ndani ya mwili wako. Unanielewa? Imamu Ali anasema wafika mtawa alalamu alakbar, ndani ya mwili wako wewe kuna ulimwengu mzima unafanya kazi zake. Huyu ni sahaba wa Bwana Mtume, kamsoma Bwana Mtume ujue, na kaisoma Qur'ani huyu. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa kuna ndani yake zipo chembe chembe nyeupe ambazo kazi yake ni kutambua kwa haraka kuna kitu kipya kimeingia katika mwili wa mwanadamu. Wapelelezi hao ujue. Sawa? Ambao hao hizi chembe chembe zinaitwa nini? Zinaitwa lymphocytes. Zinaitwa lymphocytes. Hawa ni wapelelezi. Wakijua tu kwamba kuna kitu kipya kimeingia, haraka sana taarifa zinakwenda kwa wanajeshi, wanasogea pale. Zinasogea neutrophils wanasogea haraka kuja kufanya kazi yao, kushambulia pale mahala. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Allah anamuumba mwanadamu, anajua wapo virus na bakteria wanaweza kuleta shida pale pale katika pande la damu. Allah anamwekea mwanadamu material haya biidhnillah. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa hiyo lymphocytes hawa ni sawasawa na chembe chembe ambazo kazi yake ni kutambua kitu kipya ambacho kimeingia katika mwili wa mwanadamu, ili wanajeshi kwa maana neutrophils zifanye kazi zake katika kumaliza tatizo kabla halijaleta athari katika mwili wa huyu mwanadamu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu ujue, na hiyo ndo ilmu ujue, sio nukuu hizi. Allah ajalie kila la khair. Wa tilka allati tusaidu ala himayati aljismi min aludwa bitufailiyat. Lakini kadhalika na zipo katika hizi chembe chembe nyeupe, zipo ambazo kazi yake ya msingi ni kulinda mwili. Sasa kuna zinazopambana, kuna zinazotoa taarifa kwamba kitu kipya kimekuja, alafu kuna zinazolinda mwili wenyewe. Kukiingia kijidudu chochote, taarifa inakwenda haraka sana. Fatusamma, hizo ambazo kazi yake ya msingi ni kulinda mwili zenyewe zinaitwa zinazoitwa eosinophils, zinaitwa eosinophils. Hizi eosinophils ndizo ambazo kazi yake ni kulinda mwili wa mwanadamu. Kimaarifa tunaita almanaa, yani chembe chembe kinga, katika mwili wa huyu mwanadamu au eosinophils ambazo kazi yake ni kulinda mwili. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema amemuumba mwanadamu kutokana na pande la wakati pande la damu anaumbwa mwanadamu, Mwenyezi Mungu anamwekea matirio haya ili iwe kinga kwake huyu mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Damu. Naam.
Lakini watujadu anwau ukhra likhalaya kurati dami albayda, na kuna aina zingine ambazo pia zina uwezo wa kupatikana katika white blood cell, katika seli nyeupe za damu ambazo ni nini? Kuna zile ambazo zinaitwa monocyte na kuna zingine zinaitwa basophils. Tunakwenda sawa? Inshallah katika darsa yetu ijayo tutaanza kuchambua neutrophils. Kwa nini hii neutrophils ina uwezo wa kushambulia bakteria pamoja na virus? Mtaona maajabu nyinyi biidhnillah. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Kisha tutakuja kumchambua lymphocytes. Ni kwa nini huyu lymphocytes ambaye yeye anatambua kitu kipya kimeweza kuingia katika mwili wa mwanadamu? Mtashangaa nyinyi biidhnillah. Tutakuja kumtazama eosinophils ambaye yeye anaulinda mwili wa mwanadamu. Vipi ana uwezo wa kuulinda mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Na tutakuja kumtazama monocyte na basophils pia wapo katika utaratibu wa hali ya aina gani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha
Hiyo ndio ilmu ujue. Hiyo ndio nini?
ilmu.
Ilmu ndio hiyo sasa. Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mambo yatakwenda vizuri. Ilmu lau kama utaisoma vizuri, fungua kichwa chako.
Naam.
Unajua, nikwambieni nyinyi wanafunzi wangu, mkisoma katika kitabu kinachoitwa Al-Yahudu wan-Nasara, Mayahudi na Manasara waliweka mkakati, wakasema tukiwaacha Waislamu waisome Qur'ani na maneno ya mtume wao vizuri, madaktari duniani watakuwa ni wao, wataalamu wa ilmu ya anga watakuwa ni wao, wataalamu wa ilmu ya ardhi, yani ilmu ya jiolojia watakuwa ni wao, masala ya mafuta, miamba, madini na mfano wa hayo watakuwa ni wao, wataalamu wa kila namna watakuwa wao, kwa sababu Qur'ani imehifadhi na imebeba ilmu zote hizo. Sasa hawa wakiachwa waamke, sisi tumekwisha. Sasa wakafanya nini? Wakatengeneza mazingira, likachomekwa kundi likijiita wao ni Waislamu katika dini tukufu ya Kiislamu, kuondosha mitazamo sahihi ya Waislamu wenye akili salama. Pakaanza kuondoshwa kila kitu chenye maana. Sasa angalia balaa likawa baada ya hapo sasa ikawa kufundishwa kwetu ni kufundishwa nukuu, tena katika mambo ambayo ukiyatazama kwa akili ya kawaida hayana msaada kwako wewe mwenyewe katika dunia yako. Unawezaje kutengeneza akhera kabla ya kuanza dunia? Hapa ndo mahala pa kutengeneza nini? Akhera. Maana yake dunia yako huwa unaijua vizuri na akhera yako ndipo utaweza kuijua vizuri. Maana yake dunia yako ukiwa huijui vizuri, hata akhera ina mashaka. Idha lam ta'rif ma aina anta kaifa ta'rif aina tadhhab, ikiwa kama hujui ulipo ni wapi, unakokwenda ndio utapajua. Si dalili mbaya hiyo? Ukiona ulipo upajui, jua unapokwenda ndio upajui kabisa pakoje. Kwa hiyo wakatengenezwa watu katika mazingira hayo. Zamani nakumbuka mimi katika miaka ya 90 90, 93, 94 lilikuja kundi la watu. Ilo kundi la watu likawa linasema hatutaki maneno qala shekhe, sisi tunachotaka qala Allahu qala Rasul, ndio tunachotaka. Baadaye hivi karibuni yamekuja makundi, imekuwa qala shekhe ni afadhali na yenye nguvu na power kuliko qala Allah kuliko qala Rasul. Si unaona kama ni vituko hivi? Si vichekesho hivi? Leo nikwambie ndugu yangu, ukisoma aya alafu akaja mtu akwambia qala ibnu fulani, basi huyu alosema qala ibnu fulani ndio mwenye elimu. Wewe ulosoma aya haina maana. Umeona? Akija mtu akasema qala ibn fulani, yani huyo qala ibn fulani ndio mwenye elimu. Yani sio hata tumekuwa tunafikiri kwa akili gani? Sasa hivi mambo ya kunukuu jamani, nyewe mnashindwa kunukuu. Mnashindwa kunukuu.
Tunaweza vizuri sana.
Qala ibn fulani, si kila mmoja anaweza. Na narudia tena haya maneno ili myashike vizuri.
Kunukuu kila mtu anaweza.
Naam.
Kikubwa zaidi kinachotakiwa ni wewe kuwa mtafiti katika masala ya kiilmu, na zipo kanuni zimewekwa kwa lengo la kuongoza watu kufikia katika ilmu. Sasa kanuni hizo kama wewe uzipiti, unasema sema tu maneno ya watu, wewe unakuwa na ilmu gani? Mwana ilmu gani anakuwa hivyo? Kitaalamu tu hapa hapa kwetu, ukienda hapo chuo kikuu utakuta kuna maprofesa, sawa, wamesoma. Baada ya kusoma katika wao wenyewe sasa wanafanya tafiti katika waliofanya nini, walioyasomea, wanavumbua vitu. Ukienda Kenya hapo utakuta kuna maprofesa wamesoma, walioyasoma wanayafanyia tafiti, wanavumbua vitu. Hiyo ndio ilmu inavyokuwa. Ilmu sio nukuu. Kwa hiyo ukisema fal istighathatu min al-amwat, kuomba msaada kwa wafu, wa ahli alqubur, na watu wa makaburini, wal arwah, ayan kana, kwa namna yoyote itakavyokuwa, walau nabiyan, hata kama huyo ambaye anaombwa atakuwa nabii, min shairi almushrikin, ni katika mambo ya washirikina, min albarahima, min albudhiyin, sio albarahima wakadha wakadha, na vitu vya namna na majusi sio na nini. Alafu mtu anavimisha mshipa kielimu hiyo. Elimu gani hapo? Hebu tusemeni ukweli, hapo ndio elimu hiyo? Hata kama jamani, ndugu yangu wewe huna akili ya kufikiria, ndio elimu inakuwa hivi kweli? Kwa kusema sema tu hivyo. Fal istighatha, al istighatha kwanza imekuja ni ismul maarifa. Kwa kuwa imekuja ni ismul maarifa, maana yake msemaji analenga kitu maalum, ujue ndio maana yake. Hakusema vyote, msemaji analenga kitu, ndio maana akazungumza kwa maarifa, kwa ismul maarifa. Fal al, hii ni al lil maarifa,
Naam.
istighatha. Sasa hapo nitakuachia afu uone milango ya ilmu inavyokwenda. Hapa katalii kunukuu maneno ya mtu, tunataka tuone elimu katika hayo unayonukuu, ndio itakuwa kitu bora. Lakini kwa kusema sema tu amesema fulani, kuwategemea waliokufa au watu wa makaburi, kibaya zaidi. Sasa tena hapo wa ahli alqubur, anatafsiri na watu waliozikwa. Umetoa wapi maneno hayo kwamba ahlul qubur maana yake watu waliozikwa? Unaweka majazi alafu wewe unakataa majazi. Unaona vichekesho? Ukisikia ahlul qubur maana yake watu wa makaburini. Sasa watu wa makaburini hatujui ndio wanakaa pale pale makaburini, hatujui ndio wamejenga majumba hapo makaburini, hatujui ahlul qubur ndio watu wa aina gani. Wewe unatafsiria na watu waliozikwa. Hii waliozikwa wameitoa wapi? Na wewe majazi hutaki. Naona mambo yanavyokuwa. Ukisema ahlul bait maana yake watu wa nyumbani.
Ndio.
Ahlul quburi watu wa wapi?
Wa makaburi,
Wamejenga hapo nyumba zao kwenye makaburi, au ndio wakifika asubuhi wanakwenda pale makaburini wanakaa hapo, ndio wanaitwa ahlul quburi, au ndio waliozikwa? Yote au kitafsiri hivyo inabidi utuambie umetoa wapi hiyo tafsiri. Tunataka ilmu, sitaki nukuu. Unaweka majazi afu ukiambiwa na hapa kuna majazi unakataa. Sasa wewe unakuwaje? Tusemeni la ilaha illa Allah. Wallahi kunahitaji akili kubwa. Kunahitaji?
Akili kubwa.
Ndiyo, ni kweli au nyewe mmesahau? Kuna watu wanatafsiri hivyo. Ahlul quburi wanatafsiri nini?
Watu wa makaburini.
Watu waliozikwa makaburini. Wapi pamesema hivyo?
Sijui.
Sasa yeye anaweka majazi. Ukimwambia na sisi hapa kuna majazi, hataki. Huyu ana akili sawa sawa huyu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Tutaendelea na darasa zetu, tutakwenda kutazama hizi neutrophils, tutakwenda kutazama lymphocytes, tutakwenda kutazama eosinophils, tutakwenda kutazama monocytes na tutakwenda kutazama basophils insha Allah, kila moja kwa utendaji wake. Mtashanganye, mtaona ukubwa wa Allah na tauhidi ya kweli inapatikana hapo biidhnillahil karim. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukrani sana kwa darsa zuri tulilolipata na tumeelewa vizuri zaidi. Alhamdulillah, shukran. Sasa leo tumeangalia hii white blood cell, seli nyeupe za damu.
Sahih.
Tukaona kwamba katika mwili wa mwanadamu imejaliwa kuwa 1% tu.
Moja tu.
Lakini wakati ule tumeona ile damu ambayo inakuwa ina Ile damu ya njano inakuwa na kiwango cha asilimia 95 ya maji ambayo inakuwa damu, lakini damu yenyewe inakuwa na asilimia 45, si ndivyo?
Sahihi, ndio.
Sasa swali langu liko hapa, hii ni asilimia chache katika mwili wa mwanadamu ambayo ni red blood, white blood cell.
Sana. Cell, naam.
Tunaona asilimia ndogo, lakini naona hii ndio ambayo inapambana na moja katika virusi pamoja na bakteria mbalimbali kwa ajili ya kufanya mwanadamu kuwa na mwili ukiwa na nguvu.
Sahihi. Sahihi.
Swali langu liko hapa, tumeona kwamba hizi tumeziona kwamba hizi seli zimegawanyika, zipo ambazo zinashughulika tu kupambana na hawa wadudu, virus na bakteria.
Virus na bakteria. Sahihi.
Sasa basi katika hao tukaona kila siku moja wanazaliwa takriban bilioni 100.
100.
Swali langu ni hili, hawa hizi chembe chembe zinazozaliwa kila siku bilioni 100, je, wanapozaliwa leo ifikapo kesho hawa bilioni 100 waliozaliwa leo wanakufa ili kuzaliwa wengine kuendeleza shughuli zake?
Sahihi. Bilioni 100.
Na kama wanakufa, je, na hizi ambazo zinazokuwa mtu akapata ajali zinatoka zile seli nyeupe za damu, je, wanakuwa wanapungua katika idadi ile ile au wanapungua pia muda huo huo zinazalishwa tena ili kufikia kiwango kile kilichotakiwa?
Wanazalishwa wengine. Swali zuri sana na ni swali la kimaarifa na inaonekana umefuatilia darsa vizuri sana.
Naam.
Swala liko hivi, hii 1% ambayo tunasema ni bilioni 100 kwa siku, maana yake ni kwamba wanapozaliwa leo bilioni 100, kuna bilioni 100 pia wamekufa.
Naam. Naam. Ala. Naam.
Yani, na ndio maana tukasema hawa, yani namna maisha yao ni mafupi sana, yani wanaishi iddat ayam, masiku kadhaa na au mawiki kadhaa tu katika mazingira kama hayo.
Kadhaa. Naam.
Kwa hiyo wanapozaliwa wanakufa wengine, ndipo wanapozaliwa wengine. Na iwapo kama hizi white blood cell itakuwa zimeondoka, kwa maana labda mtu kapata ajali alafu katika kumwagika ile damu zimeondoka kiwango cha kutosha, pia mwili unazalisha kwa haraka white blood cell kwa ajili ya kutengeneza kinga ya mwili wa huyu mwanadamu.
Naam. Sawa sawa.
Isipofanya hivyo, basi pakiingia jambo ni hatari sana. Mwili unawezekana ukapoteza mwelekeo na mtu akapoteza maisha katika mazingira kama haya.
Naam, mwalimu, shukrani sana. Na hapa ninalo la kuongezea kidogo.
Tayib. Sahihi.
Sasa kuna mtu anapata ajali. Katika ajali aliyopata akatokwa na damu nyingi. Maana pia tunaashiria na hizi chembe chembe za white blood cell penyewe pia zitakuwa zikitoka katika mazingira kama haya.
Zikitoka. Sahihi.
Sasa swali langu liko hivi, kuna mtu anapata ajali, mfano labda ya gari. Baada ya kuwa amepata ajali, kuna bati litamkata sehemu ile na pale kunazalishwa kwa tetanus. Je, hizi chembe chembe nyeupe ambazo zinashughulika na kushambulia bakteria wanakuwa kwa muda ule wamedhoofika au wanakuwa hawapo katika kiwango kinachotakiwa ili kuweza kumudu lile tukio?
Kuna yote yanawezekana. Inawezekana wakawa wapo katika kiwango kidogo moja, na inawezekana wakashindwa kushambulia kutokana na ukubwa wa tukio wa tatizo lenyewe namna lilivyo.
Naam. Sawa sawa.
Ndio maana majambo yanaweza kujitokeza katika hali za namna hiyo.
Inshallah, shukrani sana mwalimu.
Naam.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.